Well, well, well. I can see men at work.
Camila, what are you doing here? Haukuniambia unakuja hapa?
Seriously? Do I need to give notice ya kuja kuona bwanangu?
Hapa sio nyumbani. As you can see, mimi niko busy hapa.
And hungry.
Unajuaje tangu nikuje hapa kama sijakula kitu?
As long as mimi nimepika au chakula. Come now. Eat.
Nimejuaje?
Unajua unakaa ni kama wale wanaenda kupaka face painting huko Uhuru Park.
Point of correction. Wewe unanuka tabu.
Unaongea mbaya. Unajua unaweza kutoa nje saa hii.
Unajua nimefunguliwa gate kwa sehemu ngapi za kifahari hata kushinda hapa? Hebu tuone watu hapa. Blessed guys. Hi, hi guys, blessed blessing. Mbarikiwe, mbarikiwe.
Shiti, nilisikia ngoma yenyu.
Sio DJ Shiti ama Shiti, ni DJ Shiti aka Prodigal Mwana aka kiumbe kipya, na nyinyi pia mmebarikiwa kuwa na mimi siku ya leo.
DJ Shiti, I hope hujakuja hapa kuturingia hiyo nyumba yako ya Kitisuru penye unakotanga takataka.
Point of correction. Hiyo nyumba ni release. Jirani tu akina Baba Ngina hapa juu. Kama juzi Baba Ngina alinichapa.
Ha, Shiti. Sasa mtu akikuwa famous anasalimiaga raia.
Pokea salamu za juu, salamu za juu. Barikiwe, barikiwe. Unajua siwezi kusalimia na mkono surely.
Yaani Shiti unaringa na hata baiskeli unanuka tu jasho.
Leo nataka tuende live.
Jandro zipate umeosha hizo nguo.
Utabaki tu hapo na hata utaivaa vizuri vile nimevaa hivi.
Muziki ni sawa lakini sasa hii nguo yako nini imeinspire?
Unaoshwa na mdomo usinyamaze tu.
Unaniangalia aje?
I'm just wondering what this man of my dreams is thinking about. Crotus, we have a son together. And we're not getting any younger. Sitting on the fence is not a luxury that we have. I wonder what's going on in that bald head of yours.
This bald head of mine is thinking about business. And then nikule hii chakula umeniletea hapa, tena nirudi nifanye hiyo kazi.
Kwani kila saa ni vita, vita, vita.
Mbona hii kuku ina taste kama hiyo restaurant iko hapo across the road?
Thanks for the compliment. You really compliment my food.
Nisapotini, msikuwe na wivu, msikuwe na kinyongo na maisha yangu. Sponsors watakuwa. Na yoyote ambaye atatokea kwa hii kitu atapata t-shirt, simu na kofia. Bila kusahau vocha ya sapa ya shilingi 2500.
Moja ya saba. Hapo hiyo wachana na hizi vitu zote hapo kwa hapo unaweza nisaidia sana, niko mbaya.
Nawe? Hiyo ni umekubali. Dori umekubali. Cha tu connect data. Nimerudi kwa ground. Hawa ni watu ambao nilikuwa nao, tulitaabika nao, tuliteseka nao, lakini nimewacha. Na leo naenda kuongelea kuhusu kitu inajulikana kama chasing your dreams, kufukuza ndoto zako. Na hapa chini huyu ambao unamuona anajulikana kama jemedari, kiboko yao, bwana mkunywaji, kiongozi. Najua unauliza kwa nini anaitwa bwana jemedari ama kiboko yao ama kiongozi. Ni jemedari wa waizi, mkunywaji mkubwa, na ni kiongozi ya mapickpocket, kiboko ya mapickpocket. Lakini yote tunashukuru, yote si ni baraka. Na wanauliza, na si huyu ndio ule mrembo ambaye aliniwekea mchele? Mchele gani wanamaanisha? Sasa huyu mrembo ambaye mnamuona alikuwa ameshikwa na mashilingi kwa kichwa, ilikuwa imekula kichwa yote na akatransplantiwa, kwa sababu Waswahili wanauliza mwanamke kipara jambi jambi jambi
Naweza kupiga hapa. Toka hapa, chukua kofia yako, toka hapa.
nielewe.
Mama hapa.
Sponsors wameanza kulalamika.
Niongeze ngine.
Haya.
Haraka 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 haraka. Asante.
Ni nini?
Kata ingine moja ya mwisho.
Hakuna venye utakuja hapa unachukua video alafu unatutukana.
Simwache niongee na sponsor wangu kwanza.
Sponsor gani? Tunataka hizo vitu tuahidi saa hii.
Na simwache niandike proposal. Simwache niandike proposal.
Hizo pesa gani wewe?
Proposal ya nini? We
Na utoke hapa usirudi hapa. Radio mapure kilo kilo.
Hata hamna shukrani.
Ufike hapo.
Shika.
Change, change. Nini?
Chanji yako, umekula smoki 6.
Ah. Nyinyi ndio wale vijana mnakuja kuibia tu Nairobi mchana?
We, tuheshimiane kwa kazi yangu, umesikia?
Uko na bahati sana mdosi wangu. Ningepiga hizi smoky taka ziende kila mahali.
Au nishtui.
Pole kwa kuwa unajua wanasema afya ni kitu ya maana sana. Health is wealth. Hata ndio nilikuwa nimekaa huko nje nikachurisha anga. Si kazi inaweza kuwa imekuwa mingi kwa Awiti. Ndio nimejileta hapa kwa sababu kwa kimila yetu mtu akiumia umwachi hivyo, unakuja unamsaidia.
Bure ama.
Si bila wewe ni mfani. Kama ingekuwa nyumbani at least ningekufanyia free, lakini sasa unajua ni Nairobi.
Kijana. Yaani umejibeba hobera hobera ukasema wacha niende kwa kale kamama kajiga. Akajui kitu. Sorry to burst your bubbles. Huh? I got my girlfriend, she got me.
Ile kazi yenye Awiti anafanya hapa hata sisi hatuoni. Hii nyumba ni chafu, vyombo iko huko kwa kitchen hata nanusa kutoka hapa. Hapa inakaa kama nyumba ya nguruwe bwana.
Hauna kazi. Hauna kwa kuishi. Hauna pesa. Lakini hata akili ndio hauna. Umekuja kutafuta kazi lakini kazi is running your meals. Running your meals. Hata huwezi filter.
Wacha tu mimi nikae hapa nianze kazi. Kwani hivyo vile?
Nimekwambia kijana huyu. Unafanya nini?
Wacha nianze kazi, nianze kusafisha. Nitakufanyia kama nyumbani, vile tu kama nyumbani.
Bure.
For free.
Sasa tunaelewana. Na kwani hivyo ndivyo ulifunzwa
Ni sawa. Unaweza shika hii maisha yako. Wewe kifagio yako iko wapi?
Kitchen.
Ah, sawa.
Antu ba nthiguru no bathambia maguru batitosekaga.
Hey, Kagendo.
Murungu.
Habari ya madays, ma'am.
Poa sana Awiti.
Ai. Na wewe kwani uzangi ma grapes hivi apples?
Ai Awiti, kwani uko na kisa? Apples Kawangware. He, unless kama umepotea njia.
Mbona unauza tu vitu local, usiuze hata vitu international? Kwanza rafiki yako Nkirote alienda wapi?
Oh, huyo msichana alisarudi usago.
Hii Nairobi si ya kila mtu. Alafu unaona watu wenye wanakuanga wapole ndio umeme. Afadhali sisi VRR.
Ah, we, mimi si kierere.
Hebu acha nichukue ndizi, avocado na machungwa.
Awiti 40 bob. Kwani ni mbuzi imekuja kununulia reject?
We ni kusikia usikii? Nimekuambia uende urudi tena.
Madam, habari ya leo madam, utatumia nini?
Ni mbaya na wewe?
Ah, sina ubaya madam.
What happened to focusing on the customer? Eh? Be courteous, fanya kazi, sema nikusaidie na nini?
Nikusaidie na nini madam?
Hii bar si hizo bar za kuko kwenye kijijini. Unanielewa?
Ndio madam.
Eh?
Ndio.
We have a standard to uphold here. Userve customer vizuri ndio kesho arudi. Haya, address me again.
Nakuelewa. Habari ya leo madam, utatumia nini?
I can see you can learn.
Yeah.
Next time nikikuja, I want to see a difference.
Moema, eyema, moeyene, eyene. Lakini unajua Sifra, mimi nakuangalia hivi mimi naona nikaa wewe ni mwanamke ambaye amejiweka vizuri. Mimi nashangaa ni aje unakaa na mwanamke mchafu hivi kwa nyumba. Unajua nimeingia hapa kitchen saa hii. Nikaangalia zinki nikatani kwa dustbin. Saa hii hapa mahali penye nasafisha kusema ukweli, hapa inakaa kama sisi la ng'ombe.
Kijana, Ukinyamaza hivi kidogo meno zitauma ama. Yaani hujiheshimu, huna kazi. Huna pesa. Huna chakula ya kukula dakika ingine. Running your mouths, running your mouths, running your mouths.
Unafanya nini hapa? Shifira, hiki mtu kinafanya nini hapa?
Naongea na mdosi.
Utajua nani mdosi kati yetu sisi wawili?
Si ni ndio nimekuja kuomba.
Hebu kanyaga nje.
Wacha nimalize hapa basi. Imebaki tu mahali.
Unakuja.
Imebaki hapa mahali.
Hebu kula matunda na uache mambo mingi.
So niambia apples, grapes, strawberries, hizi nini Awiti chiwale?
Nilikuwa nimekosa original ikabaki nimechukua generic.
Camila.
Babe, umerudi?
Hii kutoka kidogo ulitoka hapa umechoka, umerudi unalala. Kama ungekuwa unafanya kazi the whole day,
Na unaniangaliaje?
wewe ulikuwa unaangalia wapi nikikuangalia?
Mi sina ubaya. You can look all you want.
Unajua najaribu kuimagine how you can look ukiwa ndani ya wedding gown.
Our plane is taking off. This is Mrs. Abong speaking. Anzeni kushona vitenge. You've already seen me in a wedding dress.
It doesn't have to be the same wedding dress.
Baby,